Niwapongeze pia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kuna ule msemo unasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi siutaki ule. Hanyongwi mtu na haki yake anapewa. Katika miaka ya karibuni chini ya uongozi wa Rais Wallace Karia tumeshuhudia maendeleo makubwa ya mpira wa miguu Tanzania. Sisi siku za katikati, miezi ya katikati tu hapa, tunatajwa kwamba ni moja ya mataifa matatu barani Afrika ambayo yamequalify kwa mashindano 7 yanayoandaliwa na CAF. Yaani kwenye ligi yetu tuko sisi, wako Senegal na wako Morocco. Sasa unaweza kuona kuna mataifa ambayo sisi tunayafahamu kama giants wa football Afrika hayamo kwenye kundi ambalo sisi tunawekwa. Mara ya kwanza sisi tumequalify kwenda kucheza fainali za AFCON ilikuwa mwaka 80. Wengine hata tulikuwa hatujazaliwa hapa. Mara ya pili tumequalify mwaka 2019, miaka 39 baadaye. Lakini toka 2019 tumequalify mara ya tatu sasa. Sasa unaweza kuona miaka 39 tumequalify mara moja nyingine, na miaka mitatu hii, miaka minne tumequalify mara tatu nyingine. Makofi kwa Wallace Karia. Huyu mnyonge kwanza sio mnyonge na hanyongwi na haki yake anapewa. Haya sio mambo ambayo unayachukulia tu kirahisi. Ni mambo ambayo yanataka mikakati, yanataka kujitoa, yanataka kuufahamu mchezo wenyewe wa soka na kuamua kwa dhati kabisa ya moyo wako kwamba unataka kuyafanya. Najua kina Nyamlani, kina Kidau wanakusaidia, lakini mnachangia mawazo na wote sasa hivi mnawaza namna bora ya kuendeleza mpira wa miguu Tanzania. Mnafanya vizuri sana na tunayaona, hatulichukulii kwa wepesi jambo hili. Hata hili la kutengeneza kinachokwenda kuwa FIFA Talent Academy hapa Tanga, ambapo mnafanya scouting nchi nzima, na sasa hivi mmeniambia kwamba mmeshapita kwenye mikoa 10 na mmepita mpaka Muheza pale. Naamini kuna vijana wa Muheza mtakuwa mmewapata. Naamini ni jambo kubwa sana kwamba mna vijana sasa hivi jumla 106 ambao mnawaweka pale. Zinatumika zaidi ya shilingi milioni 200 kuwalipia ada kwenye shule za binafsi ambazo wanasoma, lakini huku mkihakikisha mnasimamia vipaji vyao na waje kuliwakilisha taifa hili. Hili sio jambo dogo. Mnafanya vizuri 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 sana. Kitakwimu hakuna uongozi wa TFF ambao umewahi kufanya vizuri kama nyinyi. Nilikuwa naongea na mzee wangu siku za karibuni, mmoja aliwahi kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, akawa ananiambia mimi sijui Karia na watu wake wanafanya vipi. Wanapeleka timu ya under 17, under 15, under 13, timu za wanawake sijui Serengeti, Ngorongoro, kila timu inaenda kwenye mashindano na inafanya vizuri mpaka tunafikia mahali kwamba tuna qualify kwenye mashindano 7 yanayoandaliwa na CAF. Hili sio jambo dogo kusema kweli. Hata waliowahi kuongoza TFF wanajua kwa jinsi ya hali ya kifedha ilivyo pale, kufanya jambo hili, kuhakikisha timu zote hizi zinashiriki mashindano haya makubwa sio jambo dogo kusema kweli. Kwa hiyo hongereni sana, na tunaona na tunawashukuru sana. Sisi watu wa mpira tunawashukuru sana, ukiachia mbali uongozi wa serikali, lakini mnafanya mambo makubwa kwa ajili ya mpira wa miguu wa taifa hili, na asanteni sana.